Sana. Jamani, tuko hapa lakini yawezekana bibi harusi mteule yupo mtu mmoja ambaye anatamani kula naye chakula usiku wa leo. Yawezekana mkajiuliza, si majirani, si wadogo zake, lakini yupo mtu special ambaye anatamani kula naye chakula jioni ya leo, na yeye kwake ni mtu muhimu sana. Ninaomba niwaalike wadogo zake na bi harusi mteule, nao si wengine ni Salha pamoja na Saada. Naomba mwende mkamfuate shemeji yenu popote alipo, mlete hapa mbele nasi tuweze kumfahamu kupitia nyie. Jamani studio, naomba wasindikize Saada pamoja na Salha. Nendeni mkamlete shemeji popote alipo, naomba mje naye hapa mbele tuweze kumfahamu. Salha na wewe jamani, ndio huyu. Asante madamu, usiondoke, subiri hapa tuthibitishe. Wewe unamfahamu shemeji yako?
Ndio.
Ndio yeye.
Inawezekana.
Ni yeye ama sio yeye?
Kwani umemaliza mahali?
Ngoja turudi huko. Unamfahamu shemeji?
Kidogo kama sura inakuja lakini sijui.
Ni yeye ama sio yeye?
Ni yeye.
Sijui bado.
Bado. Atakayeweza kututhibitishia ni nani? Si bi harusi mteule?
Nimekumbuka. Ni yeye.
Ni yeye.
Jamani, makofi mengi na vigelegele. Sisi hatumfahamu kwa jina, lakini wakati huo kabla hajatambulishwa, ninaomba tumkaribishe kwa stahiki zinazostahili kwamba huyu ndiye anayefanya jukumu hilo, si mwingine ni Madam Tifa binti Tifa binti wa Ameri. Karibu sana.
Habarini za jioni jamani. Napenda kumtambulisha mume wangu mtarajiwa Thabit Ramadhani Nassor. Wapungie mkono.
Jamani, makofi na vigelegele. Asante sana. Kumbe ndiye huyu. Naomba sasa mfungue champagne kama ishara ya kumkaribisha nyumbani. Wataalamu karibuni.